Jofta. Babe. Sasa uko unaenda wapi? Eh bwana. Wewe mpenzi wangu una nini? Una matatizo gani? Hebu sogea kwanza. Babe, hebu kwanza. Unaona ninapokuambia matatizo na matatizo kweli? Unaniogopa mimi, unajua mimi nani? Si mimi mpenzi wako. Kitu gani kinachofanya uniogope? Hebu njoo kwanza.
Nasra mpenzi wangu.
Eh, ndo mimi.
Ndio wewe.
Eh, ndo mimi mpenzi wako.
Nasra.
Eh. Hebu niambie ukweli. Una matatizo gani? Una matatizo gani?
Mpenzi wangu.
Kitu gani kinachofanya uniogope mimi? Una matatizo? Hebu niambie ukweli, usinifiche.
Mpenzi wangu, naomba nisaidie. Nasra.
Na kusaidia nini wakati sijui tatizo lako? Na wewe ulisema huna tatizo.
Nilikuwa nipo sehemu napata kinywaji. Sasa wakati nipo pale kuna binti alitokea. Naomba unisamehe mpenzi wangu.
Sawa, nitakusamehe. Hebu niambie tatizo gani? Maana unanifumba bado uniweki wazi. Hebu niweke wazi na mimi nijue. Una tatizo gani?
Yaani yule binti alivyotokea pale, yani
Nyambulia adhabu kwa ya maisha yangu, najutia walimwengu. Ana, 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 ana.
Habari yako? Samani dada, tunaweza tukakaa wote?
Unaweza kaka.
Mimi naitwa Jofta Kipa. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Ana.
Ana. Jina zuri kama wewe jinsi ulivyo. Waiter. Mjo.
Habari zenu?
Niletee kinywaji kama kawaida yangu. Sawa eh? Hebu msikilize dada hapa anahitaji nini?
Samani dada, tukupatie kinywaji gani? Hapana, sihitaji chochote.
Ana bwana. Basi chukua hata chakula. Ndizi nyama si zipo?
Ndio zipo.
Tukuagizie ndizi nyama au unataka wali roast?
Nimesema hapana, sihitaji chochote. Hiki nilicho nacho kinanitosha.
Sawa. Basi wewe nenda, nitakuita baadaye.
Okay, sawa. Karibuni sana.
Haya, poa.
Ah.
Sasa Ana, tunaweza tukazungumza kidogo? Eh? Hello. Ana, usiwe hivyo bwana. Unajua watu mnapokutana ndio mwanzo wa kufahamiana. Eh? Kwa hiyo sasa unapokuwa upo kimya haileti maana. Sijui umeelewa vizuri? Wewe unavyoonekana ni mgeni kuja hapa eh? Kwa sababu mimi ndo sehemu yangu hii. Basi sawa. Nafikiri ungenisaidia namba zako ili tuzidi kuwasiliana.
Kwani kaka, hapa umekuja kuomba kukaa au umekuja kubadilishana namba za simu?
Tumekaa wote lakini ni vizuri tukajuana zaidi. Kwa hiyo unaponipa namba zako za simu inakuwa ni vizuri zaidi. Nisaidie namba zako za simu tafadhali.
Mimi sijaja hapa kufuata wanaume. Sio kila mwanamke utakayemkuta baa ukadhania amekuja hapa kwa ajili ya wanaume. Sijui unanielewa? Tena ukome, koma mbwa wewe.
Kwa hiyo unajikuta mwanamke mzuri sana eh?
Wewe malaya. Nisikize nikwambie. Yaani wewe ni malaya kama malaya wengine tu. Hauna uzuri wowote. Kwanza jiangalie jinsi ulivyo. Wewe mchana saa 7 kama unavaa matraki kama hayo. Alafu wewe mtoto wa Vingunguti au wa Buguruni. Sehemu kama hizi tunakaa wajanja na watoto wazuri, sio malaya kama wewe. Wewe mshamba nini? Wewe malaya tu. Unajiona mzuri, queen, una lolote. Wewe mshamba tu. Yaani wewe mshamba kama washamba wengine, malaya wewe. Wewe binti unaonekana ni mrembo sana.
Asante.
Ehe, niambie.
Fresh vipi?
Salama tu. Vipi? Kuna mtu umekuja kumwangalia nini?
Kuna mkaka nakuja kumuulizia.
Ni mkaka gani huyo?
Anaitwa Joti.
Jofta.
Sijui unamjua?
Ukimwona unaweza ukamjua?
Hapana.
Kuna issue gani?
Nina shida naye. Nyumbani kwetu kuna sherehe. Nimeambiwa nimtafute. Ana marafiki zake kwenye hii baa ananogesha shughuli.
Oh. Basi Jofta ndo mimi.
Nimefurahi sana kukufahamu.
Hapa umeshafika, si unajua? Na hapa ndo ofisini kwetu bwana. Karibu sana. Kwa hiyo shughuli inafanyika lini?
Haina shida. Leo.
Basi sawa. Mimi nafikiri tungeweza kwenda ili tukaweka mazingira vizuri.
Sawa.
Ili tuweze kuweka mazingira sawa na inafanyika usiku eh?
Eh.
Basi sawa, haina shida.
Haya.
Haya sawa.
Leo inapata tabu, nambulia adhabu kwa ya maisha yangu, najuta walimwengu. Leo inapata tabu, nambulia adhabu kwa ya maisha yangu, najuta walimwengu. Ana, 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 ana.
This is Dazzle on the mix. On the mix.
Yaani kila kitu kinaenda vizuri kwa sababu mimi kwenye harakati zangu huwa kiharibiki kitu. Unaelewa vizuri?
Nimeambiwa usiwe na wasiwasi.
Kwa hiyo hapa wenyewe ninavyokuambia nina dili la Dubai. Yaani hapa nilipo nina dili la Dubai hivi soon tu.
Kwa hiyo nenda kupiga huku afu unaondoka Dubai.
Mimi yani mimi shughuli zangu huwa nafanyaga mpaka nje za nchi huko. Yaani huwa mimi mambo yangu ni pambe yani.
Nimeambiwa.
Umeelewa vizuri? Yaani mimi mambo yangu ni pambe, najulikana.
Mbona umesimama?
Sasa kwa nini tusingepita njia nyingine? Mimi naona tungebadilisha njia.
Hapa tulipo tushafika. Hapa nilipo nipo getini. Nasubiria geti lifunguliwe niingie ndani.
Nini?
Unaona hii nyumba? Kiwanja tumemuuzia sisi. Na nyumba ile pale kiwanja tumeuza sisi. Nyumba yetu ile pale mbele yenye tiles.
Wewe. Si kaburi lile.
Hivyo ndo ilivyokuwa Nasra. Ila naomba nisamehe sana mpenzi wangu. Nisamehe. Najua ni mwanamke ambaye nakutegemea sana. Kuomba sana unisamehe mpenzi wangu.